Let's cross over to Nakuru County and the governor of Nakuru, that is Governor Lee Kinyanjui, earlier today visited the Nakuru bus terminal to listen to issues raised by businessmen and women operating there. The governor has directed the closure of bars within the Matatu terminal, which have been a threat to road safety. Let us now join our reporter, Joanne Letin, in Nakuru County. Joanne Letin, good morning, and bring us up to date with what transpired in the morning.
Well, a good morning to you, Brenda, and it is good to see you. It is a wonderful morning here in Nakuru County. The governor was here a while ago and he spoke about the closure of bars. And today, just to get directly to business, we'll be speaking to the matatu owners and matatu operators, as well as the business women who are here to give us the challenges that they are going through, what they told the governor, which led to the closure of the bars. Thank you, sir, for joining us. Labda tuanze na wewe, labda utuambie shida ni zipi na labda gavana ameweza kuwapa jawabu kutokana na hayo.
Mimi kwangu nikiongea vile kwangu mimi nikiongea naweza sema hakuna jawabu gavana ameleta. Shauri gavana katakuchague gavana mpaka leo hajai kuja kutuambia hata asanti. Sasa hii amekuja kutuenjoy na chai. Sasa kitu ya kwanza sisi tunajua ukweli yenye iko, amekuja juu ya BBI na hakuna haja ya shida akitudanganya.
Labda utueleze challenges zile ambazo mnapitia na labda suluhu mnaweza pata wapi?
Sisi suluhu inaweza patikana tukiwafuta wote tuchague watu wengine. Sababu tunajua watu kusema kweli wamekula yote mpaka ile imebaki kidogo. Kama governor anatoa pesa Nakuru anapeleka Nairobi, na Nakuru hakuna barabara. Nakuru ukiangalia ma estate mahali kwenye kama Wakikuyu wako kama uende Bahati hakuna baka stima, madira ziliharibika huku hawawezi tengeneza, lakini pesa ikikuja county anarudisha Nairobi. Tunasema senator ako sawa, analeta pesa inakuja Nakuru County. Ikifika Nakuru County governor anarudisha. MCA naye tukimuita kuja tengeneza barabara anasemaga life life hata tengeneza. Sasa hawa ni watu tulichagua kweli, tukiongea ukweli.
Hayo tu ni maoni yako, labda niweze kuzungumza nawe. Una yapi kuhusiana na zile challenges ambazo mnapitia hapa?
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Mwaniki Wanjeri. Mimi ni mkaaji wa Nakuru County. Ya kwanza tu ni kushukuru hii timu ya KTN ambayo imekuja hapa ili kuchukua mashinda ambayo tumekuwa tukipitia. Mimi ninajua ya kweli kama vile ndugu yangu amesema hapo nyuma, viongozi ni kweli leo asubuhi walikuwa wamekuja Nakuru, lakini ni kweli kabisa walikuwa wamekuja kwa sababu ya siasa. Mimi niko hapa niseme sisi tunaunga mkono BBI, tuko nyuma ya BBI na rais wetu tunataka tukuambie ya kwamba sisi tuko nyuma yako rais, tunaona nchi iko na amani, nchi iko na furaha, na wacha niseme ya kwamba ile mashida iko hapa ni mingi. Kama tuseme wa askari wa Kanjo wanashika watu hapa wa sisi watu wa biashara ndogo ndogo, sisi beba wenye huwa tunauza hapa soko, wenye tunazungusha, tuko na shida mingi sana. Tukienda kuweka mizigo yetu chini, ndio hawa sisi tumenyang'anywa, wamechukua. Actually tuko na shida Nakuru, tuko na shida, lakini tunasema tumejua dawa na tumejua ya kuponya ni BBI na tuko nyuma yake, na rais wetu tuko nyuma yako. Kwa hivyo ndukamake we mutongoria wa bururi, twi hamwe nawe muno na tunakupenda. Asante.
Asante sana. Labda niweze kuzungumza nawe kuhusiana na shida ambazo mnapitia kwenye stage hii.
Oh. Shida zenye tunapitia hapa ni zile tumezoea, hasa wakati mwingine unakuta makondakta wanashikwa kiholela holela na akipelekwa sijui huwa kenye kinatendeka, lakini kusema kweli unakuta huyo mtu anasumbuli na ako kazini na ako na barua. Shida ingine ni ile barabara, unakuta sasa wakati mwingine uko kwa barabara unashikwa, unaambiwa wewe uko hivi, makosa ingine hata uelewi. Haya, ingine hii stage yenye huku karibu kote kuna msongamano sana wa magari, lakini upanuzi wa stage hakuna. Sasa unakuta watu wanaongezeka, magari inaongezeka, lakini stage ile area ni ile ile ya kitambo. Sasa unakuta saa zingine wakati wa jioni hivi, wakati ya rush hour, una spend a lot of time kutoka town kwenyewe. Sasa na barabara pia unakuta kuna tumashimo mashimo hivi. Sasa wakati saa zingine una negotiate gari hivi ndio uokoe masaa, unagonga shimo, unakuta speed ama tosho inakati. Sasa vile nilikuwa naomba kama kungetokea Mtu ama mwenye anahusika na hiyo kazi ya upanuzi wa stage, at least hata wafungue stage mahali pengine kupunguza msongamano. Sioni shida ingine. Siasa, mi si mwanasiasa, lakini maoni ninaweza toa kwa kuwa mi ni mke. Sasa maneno ya BBI hiyo mi sioni haja, kwa sababu BBI ukiangalia inakuja, yani ukiangalia iko kitu imefichwa, kwa sababu wakati inaingia, for example kama wakati ya mkate nusu, it's another BBI, kwa sababu hata hawa watu ndio wako saa hii, na wakati ule wa nusu mkate, wakati waligawiwa viti, huyu akapewa hii, makabila yote ikaingia. Sasa kukakuta hakuna upinzani kwa sasa, kutoka handshake na hawa watu hakuna upinzani Kenya. Kwa hivyo hata serikali ile kitu inaendelea, sisi hatuele. Unaona? Sasa BBI inaletwa, ndio unakuta hawa viongozi wale wa kitambo wanataka kuingizwa sasa officially. Huyu apewe kiti yake, huyu apewe kiti yake, turudi kwa nusu mkate. Sasa unaona corruption inazi. Halafu kuna shida ingine, unaona sasa kutoka handshake wasalimiane, mtu kama Ruto alitengwa. Unaona? Sasa unakuta saa hii Ruto, hata saa hii unaona wapinzani wake ni kama wanadhulumiwa.
Asante sana. Labda niweze kuzungumza nawe tunapomaliza.
Okay, kwa jina naitwa Geoffrey Kamau. Mi kwenye naweza sema kama sasa hivi BBI initiative ilikuwa mzuri, lakini sasa hivi imehijackiwa na politics. Alafu naona president mwenye ali initiate sasa ameitorokea, anaacha wanasiasa wanataka kuimold in a way itakuwa ni kama chama. Ilikuwa hivyo tu, Raila aliform ODM from hiyo ni ile katiba hii ndio ilikuja ikaanzaga hivyo ikakuwa. So wanasiasa wachane na BBI au hiyo tume ilitengenezwa itengeneze isikuwe molded in politics, kwa sababu Kenya kila kitu tu iko in politics. Sasa ukaona kaa saa hii gavana wetu amekuja hapa ametuambia mambo sijui ati atafanya, lakini hakuna kenye amefanya. Anakuja kubuyia watu chai hapa, chai itasaidia watu nini? Asitengeneze kitu yenye watu wataweza kupata ajira wajisaidie. Ukinipea chai saa hii usiku utanipea nini? Alafu hata kwa estates, atengeneze estates, watu wakuwe na maji, watu wakuwe na barabara nzuri. Unatengeneza town kidogo, estates kwenye watu wanatoka watafanya nini? So afanye kazi, achane na chai, hizo ni sarakasi.
Well, that is the situation here in Nakuru. Mixed reactions, mixed expectations over the BBI issue as well as the workings of Governor Lee Kinyanjui. But for now, it is back to you in studio, Brenda.
Thank you so much, Joanne Letin. Always a pleasure hearing from you as you bring us up to date with what is making the headlines in Nakuru now.